Naitwa Amina Mfaume, ni mkurugenzi wa Champion Rise Sport Promoters, ambapo kwa pamoja na American Swimming Coaches Association tumeamua kufanya camp maalum kwa ajili ya waogeleaji Tanzania kwa ajili ya kuweza kujifunza vitu mbalimbali ikiwepo stroke pamoja na techniques na kufahamu mambo mengi ya nutrition pamoja na mental health, ambapo inawa prepare watoto kwa ajili ya high performance training, lakini vile vile it's a high mental performance kwa wachezaji ambao wanajiandaa kwenda katika mashindano mbalimbali. Na vile vile tutakuwa na kozi maalum kwa ajili ya coaches ambapo tutakuwa ni level 1 to level 5. Tutakuwa na kozi ya coaches ambapo mpaka sasa hivi tuna coach ambao wametoka Kenya, tuna coach hapa Tanzania, tuna coach kutoka Ghana na Nigeria ambao watakuwepo pamoja kwa ajili ya level 1 to level 5. Level 1 sio kama watu wanafikiria kwamba level 1 ni ile foundation. It's not only that, ni principle of success. Inamwanza kumwandaa coach kwa ajili ya kuwa success katika mchezo wa kuogelea, na ni moja ya international coaching course ambayo iko well recognized na it's one of the top actually top courses in the world, ambapo mtu anayefanya kozi hii anaweza kufanya kazi duniani kote bila matatizo yoyote. Na vile vile kutakuwa na aina mbili, kutakuwa na certification especially inapokuja kwenye level 3 ambayo it's more of the physiology, ambapo watafanya mitihani na wale watakaofaulu watapata vyeti ambavyo vitakuwa na silver, vitakuwa na gold kama wana wachezaji ambao wamekidhi zile time ambazo za America, lakini vile vile watapata vyeti vyao vya ushiriki na yes, ni kikubwa ni hicho. Coach Atiba ni coach mmoja ambaye kwanza ni mwogeleaji, alikuwa mwogeleaji, ameenda mpaka Olympic, mwogeleaji wa Olympic, ni one of the top athlete in US, lakini vile vile kwa sasa hivi pia anafanya shughuli za coaching, ana run camps mbalimbali duniani. Hapa ametokea Singapore kuja Tanzania na amekuwa ameenda nchi nyingi sana, experience yake ni kubwa sana. Lakini ukiachia mbali na mchezo wa kuogelea, pia yeye ni actor, ni mmoja kati ya stuntman katika movies mbalimbali za America. Au, kwa mfano Wakanda, ni mmoja kati ya actors wa Wakanda Forever, Pride ambayo ya 2007. So ameact movie nyingi sana na ana experience hiyo pia. Niweke wito kwa kipindi hichi ambapo yuko hapa kwa siku zote hizi 12, upande wa swimming waweze kutumia nafasi hii kwa waweze kupata experience kwa kweli, lakini vile vile kwa waigizaji wa Tanzania, kama nadhani kuna baraza la filamu Tanzania, ni muda mwafaka kwa sababu ni motivation speaker pia, ingekuwa ni muda mwafaka kwa actors wetu wa Tanzania pia kukutana naye na kuweza kubadilishana mawazo na kuweza kuwapa vitu vichache ambavyo vitaweza kuwa encourage zaidi katika movie zetu pia Tanzania.
Shukrani sana. Na nini ambacho ungependa kuzungumza juu ya kozi ambao hawajapata kushiriki na chochote ambacho?
Well, kwa wale ambao bado hawajajiandikisha na wangependa kujiandikisha, kozi yetu inaanza rasmi tarehe 1 na tutaenda mpaka tarehe 7. Tarehe 1 na tarehe 2 ni wale ambao ndo wanaanza swimming ambao watapata level 1 na level 2, lakini wale ambao wapo, tuna coaches wengi sana Tanzania ambao bado pia sio hawako certified. Ni muda mwafaka kwa wao sasa hivi kwa ajili ya kuweza kufanya kozi hizi na kuwa certified.
Hello, my name is Coach Atiba, and I'm here at the Champion Rise Pool, and I'm here working with the swimmers on all of their basic skills. Today we worked on their freestyle. The day before that we worked on their underwaters with their underwater dolphin kick, and we will continue to work on their basic skills in order to make them stronger, faster swimmers. The swim program here in Tanzania, as far as I've seen, it's full of potential. We have a lot of athletes here who look like they can really do some fast swimming, and I'm excited to work with them. In this pool, I see actually a few talented athletes that can go on to higher levels of swimming. Not only is swimming fun, it's also a life skill that if any athlete wants to learn, or if any person that isn't interested in sports wants to learn, it's something that you can do for the rest of your life, but also it is a life-saving skill. So not only is it fun, it can save your life, and I encourage every young person to hop in the pool and learn how to swim.
Jina langu ni Romeo Mihal. Na miaka 17 nimekuja hapa kutrain na huyu coach ametoka nje. Leo nimejifunza techniques za kufanya Freestyle zipi zimenisaidia kwenye maji, na tukajifunza dolphin na mobility, vitu vipi vinaweza kutusaidia kuimprove and basic skills kama stretching as far as possible zinaweza kufanyisha uwe faster kuliko hata kufanya kwenda kwenye gym kila siku na vitu vingine. Nitasema leo nimejifunza different types of how kuweka mikono yangu kwenye freestyle and how entry ya freestyle inaingiaga. Yeah.
Naitwa Coach Frank, ni miongoni mwa watu waliosaidia katika kuandaa haya mafunzo. Huu ujio wa kocha ni mkubwa sana, tofauti na jinsi watu ambavyo walifikiria. Tunahimiza kama kungekuwa na zaidi watu ambao wanaweza wakasaidia kuleta watu wa namna hii, ambapo tunaona wana vitu vingi sana ambavyo vinasaidia sana kwa makocha wetu, hata kwa watoto. Kwa hiyo tunahimiza kama kuna chances tuweze kuwaleta watu kama hao waweze kusaidia.
Okay. Kwa majina naitwa Fatma Fernandes, ni mkurugenzi wa shule ya Monti International School ipo Mikocheni. Leo mimi kama mzazi nimeleta watoto wangu wanne kutoka shule. Na sababu kuu ni kuhakikisha tuna promote swimming kama sport, kwa sababu mara nyingi imekuwa ni sport ya watu wa nje wala sio watoto wetu wa Kiafrika, wa Kitanzania. So hiyo ndo ni main reason ambapo mimi nimeona hii ni sport ambao kiukweli inahitaji sisi tuhakikishe tuna wahamasisha watoto wetu kuielewa ili waweze kupata fursa nyingi ambazo zipo sasa hivi duniani. Tunaamini kwa kuhakikisha watoto wanajifunza vitu vingi pia kutoka watu wa nje wanafanya nini. Huyu kocha Tiba amewapa ideas nyingi, especially kuhusu mobility na dryland training, vitu ambazo kiukweli sisi tunaichukulia kwa mzaha, lakini tukifocus zaidi kwenye hiyo nadhani tutapata waogeleaji wengi wazuri kutoka Tanzania.
5 dolphin kicks, 1, 2, 3, 4, 5, and then low boil flutter kick. Let's visualize a low boil.